Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapokutana na mwenye shida usipite kando. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 mstari wa 31 hadi wa 33. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa bahati, kuhani alishuka kwa njia ile ile, alipomuona akamkwepa. Kadhalika Mlawi akafika mahali pale, alipomuona akamkwepa. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri alifika pale yule mtu alipokuwa, naye alipomuona alimuonea huruma. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alikuwa na haya ya kusema juu ya jirani. Nataka ujishughulishe na jirani yako wa mlango unaofuata. Je, unamjua jirani yako wa mlango unaofuata? Masimulizi juu ya Msamaria mwema ni mwaliko wa kuwa jirani mwema kwa kuwatendea wengine wema. Nia njema haitoshi. Hakuna ambaye angemkumbuka Msamaria mwema kama angekuwa na nia njema tu, kama vile vile angekuwa na pesa tu. Unapokutana na mwenye shida usipite kando. Mtu aliyeshuka chini kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko inaaminiwa alikuwa Mwisraeli, na kuhani aliyeshuka chini bila shaka alikuwa jirani yake kwa kuzaliwa, alipita kando wakati amelala chini. Na Mlawi naye alifanya hivyo kwa jirani yake wa kuzaliwa, na alimdharau aliyekuwa amelala chini. Mfikirie mwingine. Martin Luther King Jr. Mwamerika alikuwa na haya ya kusema juu ya kisa hiki. Swali la kwanza ambalo kuhani na Mlawi walijiuliza lilikuwa, kama nikisimama kumsaidia mtu huyu, jambo gani litatokea kwangu? Lakini Msamaria mwema aligeuza swali, kama nisiposimama na kumsaidia mtu huyu, jambo gani litatokea kwake? Msamaria mwema hakujifikiria mwenyewe, alimfikiria mwingine. Tafakari na kujioji. Kwa nini Msamaria mwema anakumbukwa? Je, unamjua jirani yako wa mlango unaofuata? Maneno ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie tusipite kando tunapokutana na wenye shida. Utusaidie tuwafikirie wengine, tuwasaidie kwa vitendo. Nia njema haitoshi. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapokutana na mwenye shida usipite kando. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.